Okay, sasa heading yetu sasa hivi inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Haisemi kwamba mwenye haki anaweza akaamua kuishi kwa imani au huenda na akiamua anaweza akaishi kwa imani. Inasema ataishi kwa imani. Kwa maana hii nyingine ni kwamba hakuna njia nyingine kwa mwenye haki kuishi isipokuwa kwa imani. Sasa imani ni neno pana sana, ina mambo mengi. Tukisoma katika Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16 tumesoma mara nyingi, lakini tutasoma pia na 17. Inasema hivi: kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Tunapoanza kuelewa maana ya kuwa mwenye haki, tunapoanza kumiliki huo ukweli, hapo ndipo tunaweza tukaanza kuishi kwa imani. Kuwa mwenye haki, unajua saa nyingine tunachanganya kidogo. Nasema kwamba kuwa mwenye haki ni mtu ambaye anasema haki, yani anasema ukweli, ni mtu mkweli, mtu mzuri, mtu bla bla. Naleta tuseme sifa za mwenye haki. Lakini unafahamu haki ya umiliki. Yaani haki ya kumiliki kitu fulani, haki ya kuwa na urithi fulani. Yaani ina maana kwamba wewe una haki ya kudai kwamba hicho kitu ni changu. Unaona? Na unapoambiwa kwamba wewe ni mwenye haki, kwa maana nyingine ni kwamba una haki ya kujiita mwana wa Mungu. Una haki ya ahadi ambayo zimetolewa kwa watoto wa Mungu. Una haki ya kuingia mbinguni. Una haki, wewe ni mwenye haki. Hebu cheua hapo kidogo. Fikiria hiyo. Kwa hiyo tunaposema mwenye haki ni yule ambaye amepokea ile haki. Ni haki ambayo huwezi ukaifanyia kazi ukapewa kwa njia ya nguvu zako au kwa maarifa yako. Hapana, unapewa ile haki kwa njia ya Kristo, unapewa ile haki. Kwa hiyo unapokuwa mwenye haki na unapofahamu kwamba mimi nina haki na ahadi hizo, si ahadi ambayo zimetolewa kwa watu fulani fulani ambao wanajitahidi zaidi au sijui wanafanya nini zaidi. Wewe una haki na hivi vitu. Ni kweli unaweza ukawa na haki ya hivi vitu ukaacha kuzimiliki. Unaweza ukawa na haki ya urithi fulani ukaacha hata kumiliki, labda hujui au labda unadharau. Hiyo yote inawezekana. Nikukumbushe Boaz wa Biblia. Boaz na Ruth, unakumbuka? Wakati Ruth alitoka katika nchi nyingine akaingia akarudi nyumbani na mama mkwe wake nafikiria. Aliolewa na Boaz, lakini Boaz kwanza aliuliza kama kuna mtu mwingine, kwa sababu huyu mama alikuwa tuseme inawezekana alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa na haki naye, lakini yule mtu mwingine akasema, mimi hiyo ninakuachia. Boaz akapata ile haki ya kumiliki. Kwa hiyo yule mmoja alipuzia, Boaz akapata hiyo faida. Kwa hiyo unaweza ukapuzia haki yako usipate, au unaweza ukaamua usichukue ile haki yako ukabaki bila. Hiyo unaweza ukapima. Kwa hiyo kuwa mwenye haki inaleta nguvu ndani ya maisha yako. Katika Warumi 5 na mstari wa 21 tunasoma hivi: ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kupitia haki neema inaweza ikafanya kazi ndani ya maisha yako.
Na tumepewa haki kwa neema tu. Kwa hiyo hata baraka zingine, hata vitu vingine, ahadi zote zingine ambayo Mungu ametupatia, sio kwamba ni kitu ambayo tunaweza tukajidai au tukaifanyia kazi tuipewe. Ni neema, tunapopewa ni neema, lakini bado tunahitaji ile imani ya kuweza kufahamu kwamba hiyo ni haki ya umiliki wetu. Sijui kama ninaeleweka, nadhani ninaeleweka. Kwa hiyo kupitia neema ya Mungu tunakuwa wenye haki. Na hiyo haki inakuwa nguvu ndani yetu ya kumshinda shetani, na pia ni nguvu ya kutupatia ujasiri kujua mbele za Mungu bila hofu. Yaani kuja mbele za Mungu bila hofu. Kwa sababu tunajua tumepewa haki. Waibrania 11 na mstari wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Na hapo nafikiri sote tuko sawa, tunaamini kwamba Mungu yupo. Usingesikiliza mafundisho haya kama usingeamini hiyo. Tunaamini kwamba Mungu anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Ndio, tunaamini kwamba tutafika mbinguni, tumeokoka na tumesamehewa dhambi, tumekuwa watu wake, tumepewa haki, tumekuwa watakatifu. Lakini kuna mambo mengine pia. Waibrania 4:16 inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo inatuonyesha kwamba saa yoyote sisi tunaweza tukamwendea Mungu kwa ujasiri, kwa sababu sisi tuna haki ya kumwendea Mungu kwa ujasiri na kueleza mahitaji yetu. Na utafanya hivyo wakati unaamini kwamba kuna niliongea na mama moja, yeye alikuwa ni mtu wa nafikiri wa Shahidi wa Jehova, na niliongea juu ya kuomba na kupewa, na yeye kama nilimwelewa sawa, ilikuwa kama vile bahati nasibu. Unaweza ukamwomba Mungu akakujalia au asikujalie, huwezi ukajua. Mimi nikamshangaa nikasema, lakini mbona Biblia inasema kitu kingine tofauti na hiyo? Akasema kwamba kuna mambo ya kiroho ambayo unaweza ukaomba, lakini mambo ya mengine yaani ni kama vile mtazamo wake ulikuwa kama vile kwanza kuna vitu ambayo huwezi ukamwomba Mungu, halafu pia kuna vitu vingine ambayo labda unaweza ukapewa lakini labda usipewe, na huwezi ukajua Mungu anataka nini. Soma Biblia utajua Mungu anataka nini. Inasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo tuna haki ya kumwendea, na hakuna sababu ya kumwendea Mungu na mahitaji kama hana uwezo na kama hataki kutusaidia. Kwa hiyo sehemu inayobaki sasa ni kuamini kwamba anataka kukusaidia. Hiyo ndio bado kazi kwa hapo. Na hiyo ndiyo tunajaribu kuishughulikia kidogo katika kozi, nadhani umeshaelewa hiyo.